Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, habari zenu vijana, tena tupo hapa Swahili Crypto na katika programu zetu hizi za kufundishana jinsi ya kufanya biashara hii ya cryptocurrencies. Manake ni kununua currency ya crypto na kubadilisha kutoka moja nyingine ambayo utapata ukanunua kwa bei ndogo ukauza kwa bei kubwa, au ukauza bei kubwa baadaye ukaja kununua kwa bei ndogo. Biashara hii unaweza kufanya sehemu zote mbili. Kabla sijaanza, nakumbusha wale wote ambao bado hawaja subscribe katika my channel, basi wafanye hivyo sasa hivi. Hapo kuna rangi nyekundu, kibox cha rangi nyekundu kimeandikwa subscribe hapo, basi bonyeza ili kigeuke kijani au green ili usubscribe. Kitarahisisha kwako wewe kupata video ambazo kila nikipa upload itakuwa rahisi kwako wewe kupata. Na vitu vingi tu vipo ambavyo tutavitoa hapa na vina faida kama wewe ni Mswahili kama mimi na uko interest na mambo haya ya cryptocurrencies, hujui vipi utafanya au bado hujabobea katika elimu, basi hapa tutabadilishana mawazo na insha Allah tutafika. Pia nataka kutoa kwamba biashara hii ya cryptocurrency ni biashara ambayo ina hatari kubwa, ni kwa kubwa ambayo unaweza kupoteza pesa, kwa sababu biashara hii iko volatile, inaenda juu na chini mara kwa mara. Sasa ni lazima kwamba lazima uifahamu, ujielimishe na uifahamu kabla hujaingia na kuanza kutrade au kufanya hii biashara ya cryptocurrency. Sisi tuko hapa kwa elimu, kutoa elimu na kubadilishana mawazo, sio kama ni ambayo ni IOTA tutatazama leo, na tuko katika daily chart. Maana yake ningezungumza daily chart kwamba kila hii candle moja unaiona, hii candle nyekundu unaiona hapo my point, hii ina present siku moja, ni muda unaochukua, sawa. Na tuko katika daily chart ambayo kila candle ni siku moja. Na kabla hujafanya hiyo, kawaida twende katika wiki moja. Hapa kila candle moja inawakilisha ni wiki moja, muda wiki moja ambayo hii candle inachukua kuform. Sasa utafahamu sometime movement inakuwa kubwa kama hapo unapoona, sometime movement inakuwa very ndogo. Utafahamu kwa sababu hii candle ina present inawasilisha kwamba ni receipt. Ni kama mfano ni umeenda dukani unanunua kitu umepewa receipt. Sasa hizi candle ni receipt ya biashara ambayo imetendeka kwa wakati ule. Kwa mfano huu ni wiki moja, basi hii ni receipt ya wiki moja. Nini imetokea? Kipi kimenunuliwa, kipi kimeuzwa? Ya hii IOTA inaelekea wapi? Inaelekea juu au inaelekea chini? Ni price ambayo inakwambia bwana kama unazo uza, au inakwambia bwana nunua, kwa sababu hii price ipo. Kwa sababu siku zote rafiki yako mkubwa ni trend. Trend is your friend. Yeah. Sasa tukitizama hafla hafla hapa tunaona kwamba kichora hii trend hapa tunaona kwamba kwa kipindi hichi tangu January 2019 na mpaka leo trend ilikuwa inaelekea chini. Sawa? Sasa kwa wiki mpaka ivunje hii area hii price igeuke na ivunje hii hapa. Sasa hapo tutakuwa tunasema sasa trend sasa inaelekea chini, inaelekea juu. Lakini kutoka juu huku mpaka huku hii inaonyesha overall trend inaelekea chini.
Kwa muda mdogo sasa, time ya muda mdogo tumeona kwamba price ya IOTA ilifika chini kabisa hapa. Sawa, ilipofika imegonga na inaelekea juu. Sasa hapa kwamba ina return, kama imeturn, imedunda, haikupita, kuna resistance, kuna imepata support kubwa. Sasa tunachofanya tunachukua, tunachora line za support zetu, na tutaona support yetu itakuwa ni moja hiyo, ya pili ni hii hapa, na ya support nyingine ni hizi. Support maana yake ni sehemu ambayo price inaheshimu. Ushafahamu? Maana price ikifika hapo ya wanunuaji na wauzaji wanakuwa wanagombania. Tuweke zile sehemu hizo hapo nne kwa sasa hivi. Sawa? Tukija sasa tena hapo, tukiondoka hapo tunakuja katika candle, one day candles. Tuna change hapo. Sawa? Hii video sio kwa mtu ambaye anakuwa anaanza. Kama mtu anakuwa anaanza basi astahimili, atizame siku za mbele tutaweka video ya vitu kimoja kimoja. Hapa nazungumza mtu ambaye anajua nini candles na anajua basic ya TA, technical analysis. Sawa? Haya, tushakuja hapa katika siku candle inatumia siku. Sasa hapa tunapata sasa picha tunaoitaka. Kwa ufupi umeona mimi nimechora na EM 100 hapa, ambayo hii ndio inanionyesha mie kwamba direction trend imeelekea wapi. Hii iko juu na price iko chini, ina maana price inaenda zake chini. Ushafahamu? Kwa siku 100. Yeah? Price siku 100 iko inaelekea chini. Ikiwa price iko juu ya huu mstari mwekundu, basi inaonyesha kwamba sasa ni vizuri kwamba ngoja tu kuonyesha ninavyozungumza. Umeona price imekuja imegonga hapo, ikenda kaja gonga ikafaa resistance, kaja tena channel hapa ikaonyesha kwamba ni support, ikaenda same opposite ya channel ambayo ikawa resistance tena. Ina maana tunategemea itakuja tena kwenye hii support tena, alafu tutakwenda tutapata resistance hapo. Na sisi shona sasa hapa tunataka tukifanya nini? Tunachotaka kukifanya hapa sasa hivi ni kwa area hii tukaweka price area hii hapa, tukaweka order yetu ya kununua. Unafahamu? Ni unaona? Maana hapa sasa hii sehemu hii hapa sehemu ya kununua, sehemu ya kununua hapa. Na maana price ikifika hapa, sisi tutaweka order yetu kwa kutegemea kwamba tumeona kwamba price inaheshimu hii trend line hii hapa, ina support, na inaheshimu hii trend line hii hapa kuwa ni resistance. Na maana hii iko kwenye channel ambayo inaelekea juu kidogo dogo. Sisi sasa tutachokifanya tunaweka price karibu ya support. Unaweza ukatrade njia mbili hapa. Njia moja ukasubiri price ikaja mpaka hapa, unaona, alafu ukawait ukasubiri ile candle ambayo inaanza ku turn, inayopindisha, inayoelekea juu, ukapata confirm, ukanunua pale. Ni hiyo ni safer zaidi, lakini unakuwa faida inapunguza, lakini unakuwa hupati kulose.
Kwa sababu unanunua tayari confirmation nayo kwamba hii trend line inageuka, au unafanya ninavyofanya mimi kwamba nime analyze na nimeona kwamba hapa ndio sehemu ambayo nitanunua na naeka order tofauti. Mimi naweza nikaweka order kuanzia satoshi 5200 mpaka 5000, 5080, nikaweka order tofauti kidogo kidogo, nikazikata zile, nimekazikata ile pesa ambayo nilikusudia kuinvest, nikaikata kwa makundi sehemu 3, 4, 5, alafu nikawa asilimia 17 hapa. Tunataka hii hapa sisi asilimia 17. Hiyo pointi ya kwanza ambayo ni lengo la kufikisha, tuweke hapo target point 1, na kwamba hii target yetu ya mwanzo ni hapa, ni asilimia 17, 18. Sasa price ikifika hapa, ikianza kupanda, ikifika hapa tunauza. Sawa. Na target yetu ya pili ni kwenye trend line itself, itapogonga ni tunasema ni hapa, ushaona ni asilimia 27, asilimia 27. Sawa, target yetu ya pili hiyo target yetu ya pili, hizo target zetu mbili. Unaweza ukaweka target 3, 4, mwenyewe unategemea na nini. Kitu cha kuzingatia ni stop loss, ambayo kiwango ambacho, kwa sababu unapoingia kwenye biashara hii, kila anytime ambayo unanunua lazima ujue bei gani unanunua, kiasi gani ambacho wewe unaweza ukapoteza na kiasi gani unaweza kupata. Na biashara hii lazima ufanye hesabu kabla. Na maana mimi naingia nimeweka target mbili hizo hapo ambazo za kununua na naweka target za kuuza kwa kupoteza. Na target yangu ya kuuza kupoteza mie kwa sababu target yangu ya mwanzo ni 17, basi mie asilimia 8 hapo, kwamba price ikienda upande mwingine, kwa mfano tayari nafikiria mtatafahamu. Sisi tutanunua eneo hili kwa kutegemea kwamba price itapofika hapa itapindisha na kuanza kwenda juu mpaka ikakutana na resistance ambayo ni trend line hii hapa, sababu hii tunasema kwamba iko kwenye channel na iko confirm kwamba iko kwenye hiyo channel. Sawa, tunapoingia tuna target ya kwanza ni hapo, na maana nusu ya pesa tu ambayo tutakuwa tumeingiza tunanunua tutaziuza katika target ya kwanza, na nusu ya inafuata tutauza katika target ya pili ambayo ni asilimia 23. Ukisha kuuza hii ya target, ukishafika target ya mwanzo ukauza, kwa sababu hii target ya mwanzo inaenda na stop loss ni hapa.
4700, yeah? Lakini ukisha kuhiti tu hii stop loss yetu tunaihamisha, tunaiweka pale ambazo tuliponunua. Ina maana sasa hivi price ikifika hapa, ikishuka ikafika hapa, sisi tunatoka, lakini at least kwamba tayari tushachukua faida ya fungu moja na hajapoteza lote. Njia nyingine ni kwamba kama una time kukaa kwenye kompyuta au una mashine robot ambaye anafanya biashara hii, yeye ndo anatia zile, ananunua na anauza kwa ajili yako, umeiseti, basi unaweza kuweka trailing stop loss. Trailing stop loss I mean kwamba kila price inapokwenda juu, ile stop loss yako nayo inakuja juu kwa 3%. Kwa mfano kama umeweka 3% trailing stop loss, na maana kila kija juu na 3% inaenda zake juu ya stop loss. Na maana price inapokuja chini sasa, kuja inapotani na kuja chini, ikija chini 3% tu, ile order yako, ile soko inaichukua na inauza. Ina maana wewe unakuwa unafuata faida. Sawa? Hii ni IOTA, na maana target yetu hapo, na kwa IOTA alhamdulillah hatuhitaji hizi, sikutumia hizi moving average, nimetumia channel. Hiyo ni price action peke yake. Sawa, price action peke yake inatosha kwa hili kwa hapa, na hiyo ni IOTA. Okay, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na tumeona jinsi gani IOTA tunaweza kupata faida wiki hii, na tutatazama wakati mwingine tutatazama XRP na tutaona vipi tuweze kufanya biashara hii na vipi tunaweza kuweka profit kupata faida kwa kwenye hii XRP. Watu wanaipenda sana, na hasa watu wapya katika mambo haya ya cryptocurrency. Basi tuitizame vipi tunaweza kupata faida, na kidogo kidogo tunaweza kusoma, na pia nitatoa video nyingine ya kuonyesha jinsi gani ya kuchora hizi line. Kwaherini jamani.